Nataka uamke, sio mtu wa kupiga shavu hili unageuzia shavu hili. Hapana, kuna muda mwingine inatakiwa upite katikati yao. Natangaza mwanangu, pita katikati yao. Haleluya, haleluya. Wale wale wanaokusema, wale wale wanaokubeza watashangaa umevaa shela na watakupikia chakula, nakwambia watakaa pale, watacheza pale. Haleluya, haleluya. Yaani nataka mtu ambaye anataka kupita katikati yao, katikati ya madeni mwanangu pasua, katikati ya dharau mwanangu pasua, kwa sababu una akili ya kimbingu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwanangu upenye, haleluya. Mwanangu uvuke, upite, usiwe legelege. Amen. Yesu kuna muda, nataka nikufundishe uhalisia wa maisha ya Yesu. Yesu kuna muda akafika akakuta kuna watu wanaabudu bahari. Alipofika akakuta kuna watu wanaabudu kwenye nyumba ya Mungu. Yesu akaenda akachukua, akaanza kupiga meza, akaanza kupiga meza. Jamani, huyu si Yesu, huyu jamani si Yesu huyu. Eti akapiga meza, akapiga meza, akapiga vyote, akavidondosha. Aya, huyu Yesu ameamua kutumia mikono. Nikwambie, kuna muda unapita katikati yao, kuna muda unafanya kazi kwa kutumia mikono yako, kuna muda unapita katikati yao, kuna muda unawasemesha, kuna muda, haleluya, kuna muda wakikuchosha sana unawaambia kauka kuanzia mpaka shinani, yani akiwanga sana akauke. Haleluya. Ina maana kuna muda wa kupita katikati yao, kuna muda wa kutumia mikono yako, kuna muda wa kuwakausha. Yesu akasema wewe mti na kukausha kuanzia hapa mpaka shinani. Alafu akaondoka akapita. Kesho yake anarudi mti umekauka. Maana yake ni nini? Tunajifunza mamlaka iliyopo ndani yetu.